Siku ingine mpya kwetu, siku ya Alhamisi, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kunyunyiziwa hizo baraka pamoja nawe ukiwa mahali pale ambapo upo kwa asubuhi ya leo, naye mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel, ambapo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambayo itakuwa ni ya baraka kwako. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa siku nyingine tukaweze kuwaza kwa pamoja neno la Bwana kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14 hadi 22, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tuombe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako Bwana siku ya leo. Tunaomba Bwana ukazungumze nasi kwa sababu tutayari kusikia kutoka kwako. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Karibu mtazamaji na msikilizaji wangu siku ya leo katika meza ya Bwana, tukaweze kupokea chakula cha kiroho siku hii ya leo kutoka kitabu hicho ambacho nimekitaja hapo awali, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14 hadi 22. Maandiko haya ama neno hili liliweza kuandikiwa kanisa la Laodikia ambalo Bwana anasema ana ushuhuda na kanisa hili. Katika Ufunuo ambapo ni ufunuo ulipewa Yohana katika kisima cha Patmo, aliweza kupewa na malaika wa kanisa hilo akaandikiwa ya kwamba awakumbushe wale waliokaa katika Laodikia ya kwamba Mungu yale ambayo anayasema kwao si kanisa ambalo lilisemewa mambo ambayo ni mazuri sana, kwa sababu Mungu aliichunguza hii kanisa na akaona ya kwamba hawana uamuzi thabiti. Hawana uamuzi thabiti. Na hilo ndilo neno ambalo tunalizungumzia siku ya leo. Je, una uamuzi thabiti katika Ukristo wako? Una uamuzi thabiti katika maisha yako ya kwamba utamuishia Mungu, utamtumainia Mungu, utamtegemea Mungu? Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu anazungumza na wale ambao ni Walaodikia, kanisa hili, na kuwaambia ya kwamba anayajua matendo yao.
Jambo hili linatuonyesha nini siku ya leo? Ya kwamba hakuna ambacho tunazoficha mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna ambacho tunaweza kuona ya kwamba Mungu hakijui katika maisha yetu. Hakuna ambacho tunaweza sema ya kwamba nafanya hili kwa sababu Mungu hataangalia. He knows our ways. Anajua, ana ushuhuda. Na yeye ni shahidi katika maisha yako. Anawaambia hawa ya kwamba kanisa hili ya kwamba nayajua matendo yenu, ya kwamba nyinyi ya kuwa wewe hu moto wala hu baridi. Hawa ni washiriki ambao walikuwa wanakaa hali ya kama ni mambo ya kiungu, kama ni imekuwa Jumapili wanaenda kanisani. Lakini siku zile zingine wanafanya mambo yao, wanaenda katika raha za dunia, wanajipeana kwa mambo tofauti. Katika hiyo hali wanakaa ni kama wako katika kidunia na ni watu wa Mungu. Na akawaambia ya kwamba mimi najua ya kwamba nyinyi si moto wala si baridi. Siwezi kuwaita watu wa dunia kabisa na siwezi kuwaita Wakristo kabisa, lakini mko hapo katikati. Na hapo Mungu anasema ya kwamba kuna hatari, kwa sababu anasema kama wewe si baridi wala si moto nitakutapika, kwa sababu hataki kitu fugufugu. Katika mji huu wa Laodikia kulikuwa na mito miwili, two springs. Moja ilikuwa inaleta maji moto na ingine ilikuwa inaleta maji baridi. Na wale walikuwa wanatumia maji baridi na wengine walikuwa wanatumia maji moto. Lakini kuna mahali ambapo hiyo maji ilikuwa inakuja inakutana, unapata si baridi na si moto, hiyo maji iko fugufugu. Mara nyingi haikuwa nzuri kwa watu kutumia. Lakini aliwapatia mfano wa hiyo ya kwamba nyinyi si baridi wala si moto. Nyinyi sio ile spring inaleta maji moto, na wala si nyinyi si ile spring inaleta maji baridi, lakini ni ile maji imekuja inachanganyikana. Ni jambo ambalo alilitumia kwa sababu ilikuwa sana katika mji wao, ya kwamba kuna hiyo maji inakuja moto na ingine baridi, na inakuja inachanganyikana mahali na inakuwa fugufugu. Alijua ya kwamba chenye anaongea wataelewa, na akatumia hiyo jambo kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika katika mji ule. Na akasema ya kwamba mkiwa nyinyi fugufugu. Kwa hivyo walikuwa wanaweza kwenda kuangalia hiyo fugufugu inakaa aje. Walikuwa wanajua hata ukichota hiyo maji fugufugu ukileta nyumbani inakaa aje. Na akawaambia ya kwamba kama mtakuwa fugufugu nitawatapika. Na kuna kitu kingine alisema ya kwamba mnajiona nyinyi ni tajiri, mnajiona nyinyi hamna haja ya kitu chochote kutoka kwangu, na hamjui ya kwamba nyinyi ni wanyonge, mna mashaka, nyinyi ni maskini, kipofu na uchi. Hawa walikuwa wanajidanganya kwa hiyo hali. Hawakuwa watu wanaweza kuhubiriwa ya kwamba waokoke. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanakaa kusikia neno. Na hii ndiyo hali ambayo tuko nayo makanisani. Watu wengi wako pale, ha? Utapata wanakwaya wako sawa, lakini katikati yao kuna watu wako fugufugu. Kuna mtu ambaye anaimba tu nyimbo za hizo nyimbo za kwaya, gospel music, zile za kanisani. Lakini ukifuata matendo ya yule mtu, amechanganya. Ni kama hawa wana wa Laodikia walikuwa wamechanganya, hawa washiriki wamechanganya mambo ya kidunia na mambo ya kiungu. Nao ndio Mungu anasema ya kwamba ni rahisi sana kuwatapika, ya kwamba walikuwa wanajiona wana vitu, kumbe wao ni maskini. Na kwa sababu aliwapenda, anawapa shauri. Ndiyo maana siku ya leo Mungu anazungumza na wewe. Uamuzi wako thabiti. Wewe umeamua kabisa wewe utamuishia Mungu, ama umeamua kabisa wewe mambo ya kiungu hauhusiki nayo, kwa sababu anasema ni vizuri ukuwe either baridi ama moto, lakini usikuwe fugufugu. Mungu anaongea na wewe Mkristo ambaye wewe ni fugufugu, Mkristo ambaye si moto na si baridi. Siku ya leo Mungu anakukumbusha ya kwamba anakupenda. Ndiyo maana anakuonya ya kwamba kitambo akutapike, ondoka katika hiyo hali yako ya kuchanganya mambo, kuchanganya maisha. Unapenda raha za dunia, unampenda Mungu, na zote unazileta kwa pamoja.
Mungu amekasirishwa na jambo hilo. Muimbaji, Mungu amekasirishwa na hilo jambo. Mchungaji, Mungu amekasirishwa na hilo jambo. Mama wa kanisa, Mungu amekasirishwa na hiyo jambo. Mzee wa kanisa, Mungu amekasirishwa na hiyo jambo. Ningependa kutoa mfano ambao haukunifanya vizuri sana. Mfano wa mzee wa kanisa, mahubiri yakiendelea, alikuwa kwa simu yake. Na wengi tulifikiria ya kwamba hiyo simu anaendelea kuangalia, kufuata mahubiri, ama ana record mahubiri, ama anasoma Biblia kutoka kwa simu yake. Kumbe mzee wa kanisa anatazama pornography. Anaendelea kuangalia ngono wakati mahubiri inaendelea. Wewe ni mzee wa kanisa, umeokoka, tunaona tu umeokoka, ama ulikiri umeokoka, unakuja kanisani, lakini umechanganya na vitu zingine. Hii ni hatari, na ni vizuri wale Wakristo ambao tuko na hiyo tabia ya kwamba tunakuja kujificha tu kwa mwavuli wa kuwa Mkristo, na ndani yako kabisa kabisa unajua matendo yako sio yale ya kumpendeza Mungu. Mungu anakuongelesha siku ya leo ukuwe na uamuzi thabiti. Kama ni kumfuata yeye, umfuate yeye. Kama ni kufuata mambo ya dunia, ufuate mambo ya dunia seriously. Ndiyo usikuwe fugufugu. Ukitapikwa na Mungu utaenda wapi? Ni afadhali hata kama utaamua ya kwamba utamfuata huyu Mungu, na siku moja ukuje kuamini ya kwamba huyu Mungu ndio tegemeo langu, uinue mkono ukaweze kuokoka na uokoke kabisa kabisa ukiwa na uamuzi thabiti. Afadhali hiyo. Lakini tumejichanganya kanisani, tumejichanganya katika familia, tumejichanganya katika mahali petu pa kazi. Wewe unaona huwezi kukaa tu ukimtegemea Mungu katika hiyo position yako, lazima ukachukue vitu zingine ndio maintain your position. You are cheating yourself. Tafadhali tukue na msimamo thabiti kama Wakristo, na kama vile Mungu aliweza kuongelesha hii kanisa ya Laodikia ya kwamba ni vizuri wakaweze kuamua kuwa either baridi ama moto. Siku ya leo mtazamaji wangu, Bwana anakuongelesha na kuzungumzia siku ya leo, ukaweze kuwa na uamuzi thabiti na ukaamue kabisa ya kwamba kama wewe ni mwanakwaya, kama wewe ni muimbaji, kama wewe ni gospel, unaimba gospel music, uamue ni hiyo. Kama wewe ni mshiriki, uamue ya kwamba ni Mungu. Kama wewe ni mchungaji, hakuna kuchanganya, kwa sababu uchungaji wengine tumeichukulia kama profession. Tumeichukulia tu ni career. Tumechukulia ni career, na ukichukulia ni kama tu mambo na kupata mshahara, mambo unaweza kupotea. Ni vizuri tukaweze kuwa na msimamo na uamuzi thabiti, tukaweze kumpendeza huyu Mungu na tuogope maisha ya kukaa fugufugu. Tafadhali, ni Mungu siku ya leo anakupa tahadhari, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Mungu anatupa tahadhari tukaweze kuwa na uamuzi thabiti na kuondoa maisha ya kuwa fugufugu, tukaweze kubarikiwa na Bwana, akaweze kutuongoza katika hali zetu, akatuongoze katika huduma, akatuongoze katika kumcha yeye na kumtafuta yeye, akatuongoze wakati tunapofanya kazi zetu za kila siku, akatuongoze katika familia zetu, na katika hiyo hali tutaweza kuona maisha ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Bwana akubariki unapotafakari neno lake na akaweze kukusaidia ukaielewe kwa kina zaidi neno hili, kwa sababu imekuja kwako na kwangu siku ya leo, tukaweze kuifikiria neno la Mungu zaidi sana, na tukaombe Roho wake akaweze kutufundisha zaidi. Tuombe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako Bwana, lifuatilie likawe na mazao katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Uamuzi wako ni gani? Mpenzi mtazamaji, tangaza msimamo, ueleweke vema. Tangaza msimamo, maana Mwenyezi Mungu kulingana na hilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, Mwenyezi Mungu aliweza kusema ya kwamba nayajua matendo yako, kwamba hu baridi, hu moto, uko hapo tu katikati, fungu fungu. Wewe uwapi? Wewe uko saidi gani? Tangaza msimamo ili ukaweze kueleweka vema. Wewe uko saidi gani?
Na uamuzi wako ni gani? Uko hapo tu katikati? Ni heri tu, neno limeweza kusema ya kwamba ni heri tu ukaweze kutangaza kwamba wewe ni mbaridi ama wewe ni moto, uko saidi gani? Ukiwa hapo katikati utaweza kupotelea pale. Wewe ni Mkristo, unaenda kanisani, wewe uko pale, unasema tu mimi ni wa kanisa hili, mimi huwa naabudu mahala pale, lakini matendo yako yanapochunguliwa, matendo yako yanapoangaliwa, ukai kama yule ambaye ni mtu huenda kanisani, ni mtu wa kanisa, ni mzee wa kanisa mahala pale. We kama wewe ni mtumishi mahala pale, matendo yako yanaonekana namna gani? Wewe ni baridi ama wewe umoto? Tangaza msimamo ili ukaweze kueleweka vema. Wewe ni mwimbaji, lakini ni kama hata uimbii yule Mungu ambaye huwa unamuongea kwa mdomo tu, lakini kwa matendo unapoangaliwa vizuri, hata kwa mavazi yako unapoangaliwa vizuri, watu wanaweza kuuliza, na huyu kweli huwa anaimbia Mungu yule ambaye huwa anamsema ama ni vipi? Matendo yako yanakuongea kama vile ambavyo huwa unatamka na kinywa chako, ama wewe uko upande gani? Umejichanganya ama uko namna gani? Tangaza msimamo ukaweze kueleweka vema, maana matendo yako. Yaani mpenzi mtazamaji, kuna wewe uwezi ukajidanganya, uwezi ukadanganya Mungu mwenyewe na uwezi ukadanganya shetani. Au wote uwezi ukawadanganya. Tangaza msimamo ueleweke vema. Je, msimamo wako ni upi? Lakini usije ukawa hapo katikati, maana unaweza kupotelea tu hapo katikati. Ninakutakia siku ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe. Mwenyezi Mungu akulinde. Mwenyezi Mungu akaweze kukutimizia hata na mahitaji yako. Shalom.